Shida zaidi. Unatembea uko na mzigo mzito. Mungu anakuona, Mungu anajua uko na mzigo. Familia yako imekuelemea, matatizo chungu mzima kwenye familia. Familia badala ya kuwa baraka, familia yako imegeuka kuwa mzigo mzito. Mkeo badala ya kuwa baraka amegeuka kuwa mzigo mzito. Mmeo badala ya kuwa baraka amegeuka kuwa mzigo mzito. Umejaa mzigo, uko na matatizo. Sikia hayo matatizo, ili utoke kwenye matatizo hayo, njia ni moja, ni kukubali kuokoka. Kuokoka, full stop, hakuna shortcut. Haleluya, haleluya. Huwezi ukatoka kwenye shida hiyo bila kuokoka. Huwezi mpaka utaingia kaburini. Ukiendelea kutia mgomo wa kuokoka, ukiendelea kukataa kuokoka, hayo matatizo yatakuua kabla ya siku zako. Ukiendelea kukataa kuokoka, hao wachawi wanaokuangia kila siku, maana kuna wachawi wanakuangia. Umejaribu kutafuta suluhisho usiwangiwe na wachawi, umeshindwa. Kama ni mtu ambaye una dini lakini una Biblia, umejaribu kuweka Biblia kitandani lakini bado wanakuangia. Swala sio kuweka Biblia kitandani, swala ni kuokoka. Sikia, wakati matatizo yamekuzidia, maji yako shingoni, mambo mabaya yamekuzunguka, huna raha, huna amani, umejitahidi sana, umeongeza bidii ya kusali kwenye dini yako, kwamba yamkini uongeze bidii ya kusali ili yamkini matatizo yaishe. Sikia nikwambie, swala sio kuongeza bidii ya kusali bila kuokoka, swala ni kuokoka. Sikia, hatungeongeza bidii ya kusali bila kuokoka, humtishi shetani. Hatungesali Jumatatu mpaka Jumapili, kila siku ukawepo kanisani, kama hujaokoka humtishi shetani, matatizo yatabaki pale pale. Swala ni kuokoka. Sikia, unajua kuna watu shetani anawafikisha chenga kuokoka. Sasa bwana, kwa shida hii, bwana, hebu ongeza bidii ya kusali bwana. Hamsukumi mtu kuokoka. Sikia, shetani anakupigisha chenga kuokoka. Anajua kuokoka ndiko uliko msaada wako. Ufunguo wa matatizo yako ni kuokoka. Shetani anakuambia kazana sana kusali kwenye dini, umejitahidi sana lakini matatizo yameongezeka. Haleluya! Unatoka kanisani unasali, au kwenye dini yako unakwenda kusali, ukirudi usiku wachawi wanakusubiri. Biblia inasema tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii? Haleluya!
Huwezi ukapona, huwezi ukapona kulogeka na wachawi, huwezi ukapona bila kuokoka, huwezi ukapona, watakuroga tu. Wewe sali, toa na sadaka, lakini kama hujaokoka watakuloga na utalogeka. Biblia inasema tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii? Huwezi ukapona kulogeka bila kuokoka, huwezi ukapona. Sikia nikwambie, huwezi ukapona. Roho ya uzinzi imeharibu heshima yako. Ulikuwa baba wa kuheshimiwa, ulikuwa mama wa kuheshimiwa, ulikuwa binti wa kuheshimiwa, ulikuwa kijana wa kuheshimiwa, lakini tangu roho ya uzinzi ilipoingia ndani yako, heshima yako imepotea. Hata watoto wadogo wanakudharau. Hata ukipita barabarani wanatema mate chini puu. Wanasema usione lile libaba lile, usimuone yule baba, ni mzinzi, anafuatilia hata vitoto vidogo. Wanasema usimuone yule mama amevaa hivyo, yule mama ni mzinzi, analala na yeyote aliyoko mbele yake. Wanasema usimuone yule binti amevaa hivyo, lakini ni mzinzi, anatembea na yeyote. Heshima yako imepotea kwa sababu ya roho ya uzinzi. Huwezi ukapona kwenye roho ya uzinzi bila kuokoka. Unataka kupona na roho ya uzinzi, njoo uokoke. Ukikubali kuokoka, ukiokoka, Yesu ataingia ndani yako, ataing'oa hiyo roho ya uzinzi. Heshima iliyopotea Bwana atakurudishia katika jina la Yesu aliye hai. Hii ndiyo kazi ya wokovu. Haleluya! Hii ndiyo kazi ya wokovu. Wokovu unabadilisha wanadamu waliopotea. Dini zimeshindwa kubadilisha, ila wokovu unabadilisha watu waliopotea. Haleluya! Huwezi ukapona na roho ya ulevi, huwezi ukapona na roho ya ulevi. Unalewa mpaka unapotea nyumba yako. Unalewa mpaka unapotea hata mlango wa kuingilia kwenye nyumba yako. Haleluya! Mlevi mmoja alienda kwa wakwe zake kusalimia. Wakwe zake walikuwa na vyumba vitatu vya kulala, viwili na sebule moja. Kopa na sebule, kuna chumba mkono wa kulia, kuna chumba mkono wa kushoto. Yule mkwe akapitia kilabuni, akanywa pombe kikamilifu kabisa, akarudi kwa wakwe zake. Wale wakwe zake, kutokana na uwezo wao, vile vyumba vilikuwa na milango, vilikuwa tu na mapazia. Sasa ule mlevi usiku amebanwa na haja ndogo, sasa toke nje. Sasa yeye akafikia ametoka nje, kumbe amepitiliza kwenye chumba cha wakwe zake. Wakwe zake Wanashangaa, wananyeshewa na mvua, wanashituka. Ina maana bati juu limefumuka. Wanashangaa kuna mtu anakimbia. Ulevi, hakuna dhambi mbaya kama ya ulevi. Dhambi ya ulevi imeharibu heshima za watu. Yule bwana alitoka pale, alirudi kwao usiku kwa usiku, hata kwa wakwe hakuaga. Na huko alikoenda najiuliza, siku kukiwa na shida kwa wako anaenda, kwa sababu aliwanyeshea mvua. Hizo ni laana, hiyo ni kazi ya pombe. Kama mtu atakufundisha kwamba pombe ni nzuri, nataka nikwambie sio kitu kizuri kabisa. Hata sisi tumetoka huko. Haleluya. Sikia mlevi mwingine, huyu alitoka kilabuni, kanywa pombe akalewa, alikuwa amevaa koti refu, anarudi nyumbani. Wakati anarudi nyumbani, akashikia haja, akachepuka pembeni pale. Alipomaliza ile haja yake, anaondoka. Yeye akafikiri ameacha pale, kwa sababu koti lilikuwa ni refu, kumbe ameacha kwenye koti. Anarudi nyumbani. Sasa kabla hajafika nyumbani, akaishi kama usoni kuna vumbi hivi. Soja babani kuna mavumbi mavumbi na nini. Sasa afute vumbi usoni, na kwa kuwa hakuwa na leso na uzuri wake na koti refu, akachukua ile koti lake refu ajifute usoni, kumbe ndio anajishiripa. Na hapo ndio amefika nyumbani. Sasa familia inashangaa, mbona kama kuna choo inaingia mlangoni? Hali ya hewa mbaya, halafu kuna mtu anagonga mlango. Sasa wanashangaa, huyu anayegonga na hii hali ya hewa mbaya vinakujaje? Wanafungua mlango, wanakuta ni mzee wa kaya, usoni amejishiriba kinyesi, bado yeye haelewi. Wanapomshangaa na yeye anashangaa, lakini ukimuuliza anasema na dini yangu, na ole wako ulitoe kwenye dini yangu. Imekusaidia nini kama mtu anaweza kujishiriba kinyesi na bado hajitambui? Ndio maana Yesu hakuleta dini, alileta wokovu. Haleluya! Huwezi ukapona na roho ya ulevi bila kuokoka. Haleluya! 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 Sikia, wote tulikuweko huko vilabuni, wote tulikuweko kwenye mabaa, lakini tuliposikia habari za kuokoka tulikimbilia kwa Yesu tukaokoka. Baada ya kuokoka, Yesu amebadilisha historia ya maisha yetu. Tuliitwa walevi, leo tunaitwa wahubiri wa Injili. Tuliitwa walevi,